Tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Amina, amina.
Tunakuabudu.
Haleluya, tunakuabudu.
Haleluya, amina, amina.
Oh, tunakuinua. Bwana Yesu tunakuinua. Amina, amina.
Tunakuinua.
Haleluya, tunakuwa Baba.
Haleluya, tunakuinua. Amina, amina.
Wewe ndiye Bwana Mungu wetu, wewe ndiye Bwana. Amina, amina.
Wewe ndiwe Bwana.
Haleluya.
Haleluya, wewe ndiwe Bwana.
Bwana.
Amina, amina.
Oh, tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu. Amina, amina.
Tunakuabudu.
Oh Bwana, tunakuabudu.
Haleluya, Amina.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu, anastahili Yesu. Haleluya. Oh, tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu. Amina, amina. Haleluya. Haleluya, tunakuabudu.
Tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo, hakuna, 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 hakuna. Sema hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Gotire Ngai ongetawe, Ngai ongetawe, gotire Ngai ongetawe, gotire na gotire ke hotitawe Ngai, gotire Ngai ongetawe, gotire Ngai ongetawe, gotire na nimetembea, oh, nimetafuta, nikazunguka kote, hakuna. Sema nimetembea, oh, nikatafuta, nikazunguka kote, hakuna. One more time. Sema nimetembea, nikatafuta, oh, nikazunguka, haleluya, hakuna na hata kuwe. We can celebrate our God for he is worthy to be lifted up. Popote mahali ulipofungua kinywa chako, mwambie hakuna mwingine kama wewe Yesu. Bwana, tumekuja kwako kuliinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yetu. Oh, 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 wewe watosha. Tunainua mikono yetu tukisema, e Bwana, katuokoa
Ambayo ametupatia. Tunafurahia ingawaji si wakati ambapo ingeonekana ikiwa wakati wa furaha sana. Najua ya kwamba kuna uzito mwingi kuhusiana na kwamba baada ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo ni virusi ambavyo vimewaathiri wengi. Ningependa kuchukua nafasi hii kukuletea neno la himizo na kukusaidia kutazama tunapoendelea, kwa sababu mwisho haujafika. Kuna maneno yanayosemwa sana na hasa kwetu sisi ambao tunaamini Mungu, zaidi watoto wa Mungu. Ni vizuri kuelewa ya kwamba ijapo mwito wetu ni kuhubiri Injili, mwito wetu ni kusaidia watu wakaweza kumjua Kristo Yesu. Tunaye adui ambaye ni Shetani, na ninajua kila mmoja wetu anaweza kufahamu hivyo. Shetani si adui wako kwanza. Adui Shetani anamchukia Yesu, na hivyo kama vile Yesu alivyosema, yeye atawachukia kama alivyomchukia Yesu. Sitakosa kukuambia, ijapo kuna mambo mengi yanaendelea, ijapo kuna mambo mengi yamesimama, Yesu amesema yuko pamoja nasi mpaka mwisho wa wakati huu. Na nitaomba kusoma neno Waefeso 6 aya yake ya 11, tutateremka. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu na wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, toaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima michale yote yenye moto ya yule muovu. Tena ipokee chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia tutasoma somo la pili katika kitabu cha Zaburi 62 na aya yake ya 8. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye aliye kimbilio letu. Hakika binadamu ni ubatili na wenye cheo ni uongo. Katika mizani huinuka, wote pamoja ni hafifu kuliko ubatili. Msitumainie dhuluma, wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali izidipo msiangalie sana moyoni. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu na fadhili ziko Kwako, ee Bwana, maana ndiwe umlipae kila mtu sawasawa na haki yake. Ndugu mpendwa, ningependa nikuambie kama wakati tulipoitwa na Mungu, hatujaitwa kwa vita. Tumeitwa, Biblia inasema tuwe na mazao na tukaweza kuwa na mazao kwa wingi. Lakini ni vizuri pia kujua ya kwamba tunaye adui, na huyu adui anachukua nafasi yeyote ambayo anaweza kuipata. Siku ya leo ningependa kukuhimiza ya kwamba katika wakati huu wa magonjwa haya ya korona, pamoja na matokeo yanayokuja kwa sababu ya korona, shetani naye amejitoza uwanjani, atakuvuta kwa vita ili akuondoe nafasi yako ya kumtegemea Mungu, nafasi yako ya kumtazama Mungu, na ukaweze kuanza kufikiria kama vile Yesu alisema, msifadhaike mioyoni mwenu. Hata leo nasema msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu huyu Mungu aliyewaita anawajali. Biblia inasema ya kwamba tupeane mizigo yetu kwake kwa sababu anatujali. Bwana asifiwe. Wakati huu anaelewa tunapita nini. Shetani angetaka akunase. Biblia inasema ya kwamba yeye hatumii hekima, yeye hutumia hila. Hila ni hali ya mpangilio ambayo huonekana kama ni hekima, lakini nia yake na kusudi lake ni kutumbukiza Mungu mtu kuingia katika uongo. Tunasema hivi, hatuwezi tegemea mahali pengine popote, kama vile tumeona ya kwamba wakati tunaambiwa tuvae silaha zote, maana yule tunayepigana naye si mwanadamu, maana tunayepigana na yeye ni shetani mwenyewe na jeshi lake, na huchukua nafasi tu akaweza kupotosha. Tutafanya nini wakati kama huu? Korona imeingia, hakuna kwenda kanisa tena. Korona imeingia, kazi zimeanza kudhoofika, kuharibika, na mambo tuliyotegemea mengine yameanza kuporomoka. Lakini bado nitasema tuna tumaini. Nasema bado tuko na tumaini katika Yesu, maana Biblia inasema wakati, na ningependa kuinua roho yako wakati kama huu. Kuna jambo moja la busara ambapo Paulo alisema msienende kama wapumbavu, lakini tuenende kama walio na hekima. Hilo neno utalisoma katika Efeso 5 kutoka pale 15 ukiteremka hapo utapata ya kwamba kuna njia mbili ambapo tunaweza enda vitani. Na wakati yule ataenda kama mpumbavu na mwingine ataenda kama mwerevu. Tunaposema upumbavu kwa halisia haimaanishi mtu haelewi katika hali ya mambo ya kawaida. Lakini huyu ambaye anaonekana ni mpumbavu ni yule asiyeelewa nyakati ambapo anaendelea ziko na hatari ya aina fulani. Huyu ambaye tunasema anaweza kuwa mpumbavu ni yule ambaye anaendelea kuzembea wakati ambapo angekuwa anakaa kecha. Neno la Mungu latuhimiza tusilale kama vile wengine wamelala. Tutafanya nini? Tutakuwa na nafasi. Biblia inatuonyesha vizuri, tutamtumaini Mungu, tutamtegemea Mungu, kama maneno yale tulisoma. Korona ilipoingia imedhihirisha wazi, hapana mkubwa na hapana mdogo, hapana mwenye mali, hapana wenye maskini, wote sasa wamezawazishwa. Jambo lile ninakataka kusema ni ya kwamba korona pia imeleta wazo lingine, pamoja na waliokuwa mashujaa, pamoja na walioonekana wenye uwezo, imedhihirika kwa uwazi. Basi kuna mwingine mwenye uwezo zaidi, naye tutamtaja na kumuita ni Mungu. Bwana asifiwe. Nasema tena, Bwana asifiwe. Mungu ndiye peke yake. Katika Zaburi 14 aya yake ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba mpumbavu akasema hakuna Mungu.
Hii ni kumaanisha ya kwamba katika siku ya shida, katika siku za kuendelea, hajaweza kumtambua Mungu kama yule mwenye kutegemewa. Biblia inasema ya kwamba asiyemtumainia Mungu akatumainia wanadamu, akatumainia mali zake, akatumainia ujuzi wake, akatumainia uwezo wake. Biblia inamedhihirisha katika Zaburi hiyo tumesoma 62, yote ni ubatili, maana siku ya shida hataweza kuokoka. Lakini aliyemtumainia Bwana, tunaona siku ya shida ataweza kuokoka. Haleluya. Napenda kusema nayo hekima ni nini? Hekima ni kutambua ya kwamba ijapo shida hii iko, kuna Mungu anaweza kunisaidia. Bwana asifiwe. Wapendwa, pamoja na yale yanayoendelea, hatuko katika siku za mwisho kama vile wengi wanasema. Hatujafika wakati ambapo ulitabiriwa tuko siku za mwisho. Hacha. Jambo lile ninaelewa, tunaendelea tu. Ni janga limetokea, janga kama hili, moja ya zile zimetajwa ni dalili za siku za mwisho. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 24, ukianzia pale mwanzo kuteremka chini, utagundua Yesu alichosema mambo haya yote. Bwana asifiwe. Kasema haya yote, sina nafasi ya kusoma, lakini mojawapo ya zile zitakuwa dalili za siku za mwisho ni tauni. Ukipata nafasi ya kusoma utajisomea wewe mwenyewe. Lakini kuna mahali anasema kwa sababu ya mambo hayo yatakayotokea siku za mwisho, upendo wa wengi utaweza kupoa. Tutafanya nini wapendwa? Hasa wakati huu hatuna nafasi ya kukusanyika kama tulivyozoea. Napenda kuwakumbusha ya kwamba Mungu ni roho, na watakao muabudu watamwabudu katika roho na kweli. Roho zetu zielekezwe kwake. Tuendelee kuhimizana katika mitandao pia. Lakini jambo lile ningependa kuweka wazi hapa ni ya kwamba tulisema tuliposoma Waefeso, katika maombi yote, huu ni wakati wa kujiombea. Ombea familia yako, ombea kanisa, ombea nchi yetu ya Kenya, ombea mambo yale yote ambayo yanakuwa ni kama matokeo ya wakati huu ambapo janga hili limeguza taifa letu. Tutafanya nini? Tutaelekea kwa Mungu kwa maombi, kwa sababu kuna kitu moja tumetaja, nayo inaitwa hekima. Hekima, Biblia inasema asiye na hekima aombe Mungu, yule mwenye kupeana hii hekima bila kuipima. Hekima ni nini? Ni kuwa na nafasi ya kwamba kwa Mungu nitapokea maagizo, kwa Mungu nitapokea mwongozo, kwa Mungu nitapokea jinsi ambavyo nitakavyojichukua katika wakati huu ulio mgumu. Yesu na hata Paulo amesema sio tu kwa sababu ya janga la korona, lakini siku zetu za mwisho zitakuwa siku zilizojaa uovu. Bwana asifiwe. Uovu utaendelea ukiongezeka, uovu utaendelea ukidhihirika. Mimi si nabii ambaye kazi yake ni kutabiri maafa. Kuna wale waliobombea, walioendelea sana katika nafasi ya unabii ambao siku zote ni wa matisho. Unabii siku zote ni kusema majanga yatatokea. Unabii ambapo hakuna nafasi ya kupea watu nafasi ya kupokea rehema na rehema ya Mungu. Lakini ninapozungumzia ni kwamba janga zitaonekana tena hata baada ya hii, maana itaisha. Na nataka kuungana na wote wanaomba na kusema ya kwamba janga la korona litaisha na hata matokeo yake tutayaacha nyuma katika jina la Yesu. Nisikie, tunayo nafasi sasa ya kumgeukia Mungu. Tuombe Mungu hekima, na hii hekima ni kusema ya kwamba nitakuwa na uwezo wa kujua nitafanya nini wakati huu ambao ni mzito. Mungu atatufunza. Musa alisema, usipoenda nami sitoki hapa. Hii ndio hekima ya hali ya juu. Na hata sasa tutasimama na kusema, usipokuwa nami sichukui hatua, usiponitembeza sitembei, usiponizungumzia sitazungumza, usiponiongoza sitafanya kitu. Wapendwa, ningependa kusema ya kwamba hekima inaweza onekana kwa mara mbili. Kuna hekima ambayo ni ya mambo tuliyoyazoea, hekima ya kujua ya kwamba nikioga mikono kwa sabuni na maji mengi, ama ile tunaita sanitize, na ile ya kusanitize, yani kutakasa mikono kupitia sabuni ya aina hiyo. Ni vizuri kuelewa pia hiyo ni hekima, unajikinga na virusi. Kuna mambo mengi tunaambia tufanye na watu wa afya. Hiyo ni hekima nzuri ambayo ni ya dunia hii. Lakini hekima hiyo ingine ni hekima ya Mungu, ambapo Mungu ndiye ananizungumzia kwa roho wake, ambapo inanielezea habari ya mambo ya rohoni. Nitaongea, Mungu ananifundisha wakati wa kuongea ni huu na wakati wa kunyamaza ni huu. Mungu ananifundisha wakati wa kuondoka ni huu na wakati wa kusimama ni huu. Hivi ni kusema ya kwamba tusiruhusu adui atuondoe macho yetu kwa Mungu. Tusitazame shida hii asubuhi, shida hii saa 6, shida hii jioni, hata tukilala korona. Tunaweza mtegemea Mungu, tunaweza mtazamia Mungu. Nikienda kumalizia ujumbe huu wa kuhimizana, ni vizuri kujua ya kwamba ili tuweze kushinda katika vita vya kila aina, ni lazima tujue ya kwamba adui hata naye huwa na mipango. Ndipo tunaingia kusema ya kwamba vaeni silaha zote zote za Mungu. Katika zile silaha ni vizuri kutambua na kuona ya kwamba hizo silaha, hizo vitu ambavyo vimetajwa kama silaha zote, tukianzia na ukweli, alafu kuna hiyo haki ya Mungu, alafu kuna hiyo ambayo ni imani, na kuna habari ya wokovu, na zaidi ya yote kuna hiyo upanga. Mambo haya yote hakuna yanayotokana na mwanadamu mwenyewe. Uliyeamini Kristo, mtoto wa Mungu, ni kujulisha ya kwamba mambo haya yote tumepokea kutoka kwa Mungu. Hekima inasema hatuwezi kujua kuzitumia pasipo na hekima ya Mungu. Nitasema hivi, pakatokea mfalme mmoja jina lake Jehoshafatu. Jehoshafatu alikuwa mtii wa mafuta wa Mungu. Jehoshafatu kukawa na wafalme waliojiunga pamoja ili waweze kupigana na yeye. Nilitangulia kwa kusema wakati mwingi adui atakuingiza katika vita ili ya kuondoe katika mambo ambayo yanafaa uendelee kuyafanya na ukaweze kusimama. Jehoshafatu alipomzunguka wafalme wengi alifanya nini? Jambo la kwanza, ukisoma neno linasema akaogopa. Lakini alipoogopa hakusimamia pale. Watu wengi siku yetu wameshaweza kupokea ripoti ya aina mbalimbali, na wanapoipokea, korona imeingia, hofu, kushtuka, kusikia sitaendelea, kusikia sitasimama, kuongezea ripoti mbaya Ya manabii wa uongo. Dunia imefika mwisho, na unakuta huyo Mkristo, unakuta huyo mtu wa Mungu amejihisi ya kwamba mwisho wangu umefika. Ndiyo, iko wakati mwingine ni maumbile kusikia hofu, ni maumbile kusikia kuogopa, ni mwanadamu, inaashiria mimi ni mwanadamu, lakini hekima inaniambia pamoja na hiyo nikaweza kumtazama huyu Mungu. Jehoshafati, Biblia inasema ya kwamba akamgeukia Mungu, akamlilia huyo Mungu, naye Mungu akatuma nabii wake kwa Yehoshafatu. Yehoshafatu pamoja na watu wake, kama vile ninawaita nyote siku hii ya leo, usiogope, tumtazame Mungu, tumtegemee Mungu. Baada ya janga hili bado tutasimama. Haleluya! Baada ya janga hili tutaweza kuendelea. Baada ya janga hili tutaendelea na kazi zetu. Kama vile tumesema siku nyingi, nitarudia hapa. Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu mwenye uwezo wa kurejesha. Napenda kusema Jehoshafatu naye alipomtazama Mungu, alipomngojea Mungu, naye Mungu akampatia hekima. Nikasema hekima ni hiyo mwelekezo ambayo Mungu atakupatia. Na hata sasa tunapoendelea kuomba dada, unapoendelea kuomba ndugu, kuna mwelekeo ambayo Mungu atakupatia. Jehoshafatu akaambiwa katika neno la Mungu ya kwamba hii vita si yako tena. Lakini akawa na neno la kuwahimiza wengine, na mimi nakuhimiza hivyo. Hii vita, haya mambo hayako mikononi mwa mwanadamu kusimamisha, yako mikononi mwa Mungu. Yeye analisha watu wake hata wakati wa ukame, na kutakia na kutabiria kulishwa na Mungu wakati huu mgumu, na kutabiria kuinuliwa na Mungu na akupe kibali hata wakati huu mgumu, kwa jina la Yesu. Jehoshafatu akasema, muaminini Mungu watu wa Juda, na mimi nitawahimiza muaminini Mungu watu wa kanisa la Nanyuki, muaminini Mungu watu wa kanisa la Kenya, muaminini Mungu watu wa makanisa ya Afrika Mashariki na Afrika, kwa sababu kuna Mungu atakayetuokoa katika jina la Yesu. Jehoshafatu alipoambiwa vita si vyake, alipojua Mungu atampigania vita, hakukaa kitako, akaongoza watu wake katika nafasi ya kumwabudu Mungu. Nami ninaomba ya kwamba ijapo hatukutani kanisani, tusiwe na nafasi ya kulala nyumbani, tusiwe na nafasi sasa nimepata wakati wa kuangalia televisheni, kipindi ambacho nilitaka kukiangalia sasa naangalia kutoka asubuhi mpaka jioni. Mambo mengine yasiongeza kitu katika roho yako, usiakalie kutoka asubuhi mpaka jioni. Sababu nasema hivi ni kwamba hata kutembeleana haiko sana, hatuendi kazini wengine wetu, lakini jambo ni hili, inatufaa. Tunaambiwa tumwamini Mungu wakati huu. Tutamwamini aje? Imani huja kwa kusikia. Hata kuongezeka kwa imani itaongezeka ukiendelea kulisoma neno la Mungu unapoendelea. Ndugu mpendwa, kuna mambo mengi yamesemwa, na ningetaka tu nitaje kifaa kimoja katika silaha hizo za Mungu. Kifaa hicho tunaambiwa tufunge kiunoni mwetu mchipi. Mchipi. Mchipi huashiria ya kwamba aliyefunga mchipi, mavazi yake, silaha zake zitakuwa zimeunganishwa pamoja. Jambo moja ambayo inaweza kuiumbisha imani ya watu wengi kanisani, Jambo la kwanza ni kwamba kwenye mitandao walimu wametokea, manabii wanatabiri ya kwamba tumefika siku za mwisho na korona ndiyo wanasema hivyo. Korona ni namba ya mpinga Kristo 666. Ningependa kusema ya kwamba haiko ukweli katika maneno hayo. Kwenye kitabu hicho cha Ufunuo 13 aya yake ya 18, ningependa kusoma tu kwa haraka. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana si hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Kwenye mitandao na katika mawasiliano ya aina mbalimbali kuna mafundisho yanaendelea, na haya nataka kuwasaidia watu wa Mungu. Mwisho haujafika. Nambari ya mpinga Kristo si korona. Korona si nambari ya mpinga Kristo. Maana hapa Biblia inasema ya kwamba hapa ndipo kuna hekima na hekima kuna hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Ni hesabu ya kibinadamu ama inamhusu mwanadamu, inamhusu mwanadamu. Mnyama huyo kwa jina lingine pia tutagundua ni yule ambaye anaitwa mpinga Kristo. Jambo lile linalofanyika kwa wakati wetu ni matayarisho ya kuja kwake mpinga Kristo. Maana kanisa linapokaribia kunyakuliwa, ndivyo pia huyu pia ambaye anaitwa na Biblia mwana wa uasi anavyoendelea kufanya bidii. Biblia inasema ya kwamba siku hizi zetu shetani atawakosesha wengi, maana atajigeuza na kuwa kama malaika wa nuru. Ataingia katika nafasi walimu wa uongo, manabii wa uongo. Na hapa ndipo unaona ya kwamba namba hii 666, ijapo watu wanafanya, wanaita coded language, wanaiita mambo mengi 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 mengi, na wanatokea na hiyo hesabu, utagundua ya kwamba, wapendwa, tunapoendelea ni kusema ya kwamba namba hii haitatokea mpaka baada ya kanisa kunyakuliwa. Namba hii hakuna mahali itaonekana mpaka baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwenye mitandao hata kumetokea nafasi ya kwamba kuna chanjo ya korona. Kuna watu ambao wanaendelea kusema wakiongozwa na mmoja anaitwa Bill Gates. Hii chanjo, kuna mawazo ya kwamba haitapewa watu ambao hawana ile chembe inayotiwa katika mwili wa mwanadamu ili wakaweze kufuata. Hekima inaongezeka kila siku, lakini katika nafasi ya kuongezeka kwa hekima tuelewe ya kwamba ni matayarisho mwana wa uasi anaendelea kufanya. Lakini siku ile kanisa litanyakuliwa, kutatokea wakati ambapo huyu mpinga Kristo atadhihirishwa. Tunaposoma katika kitabu cha Wathesalonike 2:7 ukiendelea mpaka 10, sitasoma kwa sababu nataka tu kuyaelezea. Huyu mwana wa uasi, huyu mpinga Kristo hawezi tokea wakati wetu, kwa sababu kuna yule anayemzuia. Yule anayemzuia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye kazi yake ni kutayarisha kanisa. Biblia inasema ya kwamba wanaopenda Ile nafasi ya kurejea kwa Yesu mara ya pili, hawana kazi nyingi wanayoifanya. Kuna jambo la kwanza kuwahubiria watu habari ya wokovu, habari ya kurejea kwa Bwana Yesu, na ile ingine ni kujitakasa, kujiweka safi, kuweka vazi letu likiwa safi na takatifu. Kwa hivyo mpinga Kristo hawezi ingia duniani mpaka siku ile kanisa litanyakuliwa, na wakati kanisa litanyakuliwa na kwenda kwenye harusi ya mwana kondoo, siku hiyo ndiyo naye mpinga Kristo. Sikia hapa, mpinga Kristo atakuta wakati dunia imechafuka zaidi ya leo. Atakuta wakati dunia imeingia confusion ya hali ya juu, na wakati huo ndipo kutakuwekwa na nafasi iliyowekwa matayarisho vizuri. Mataifa yataunganika, mataifa yatajiweka chini yake, na baada ya muda usio mrefu sana, mataifa haya mpinga Kristo ataendelea kuwafinya, atainuka na ataitisha kuabudiwa, na hapo ndipo kutatokea nafasi ambapo inasemekana dunia itaingia katika dhiki kuu. Niseme baada ya kanisa kabla ya kanisa kunyakuliwa, Mathayo 24. Mathayo 24 inasema hivi: Yesu akazungumza mambo mengi, na nitaomba ujisomee 1 mpaka 14. Utajisomea. Kutakuwa na vita, matetezi ya vita, kutakuwa na tauni nyingi, mambo mengi yataendelea kuonekana. Biblia hasa hapa inasema ya kwamba upendo wa wengi utapoa. Lakini jambo lile nasema ni ya kwamba hata tauni kama hii ya corona, Yesu aliorodhesha ikiwa baadhi ya dalili ya siku za mwisho. Sitapenda kuendelea zaidi mpendwa, ningependa kukuhimiza usikae kama usioelewa. Tumtumaini Roho Mtakatifu, tumtumaini Mungu, tuelewe siku za mwisho hazijafika. Tumo katika wakati wa kujiandaa. Tutafanya nini tunapomgoja Yesu kurejea? Bado nitakwambia, kwa kuwa Yesu hajarudi, tutarudi kwa biashara zetu na kuhubiri Injili. Tutarudi kusomesha watoto na kuhubiri Injili. Tutaendelea kuwasaidia wanaohitaji kusaidiwa, maana mwisho haujafika. Maombi yangu na kuita siku ya leo, jua umekaa nyumbani, jua dunia yote hakuna mahali tu watu wamekusanyika, lakini kwa nafasi hii tunayo nafasi ambayo ni ya kumpokea Mungu. Tunaweza kufanya maombi ya mwisho katika jina la Yesu. Naomba Mungu kwa msikilizaji na mtazamaji wangu, kwa habari ya moyo wake ukaweza kumuinua, kwa habari ya moyo wake ukaweza kumuinua na kumsaidia. Waliousikia ukweli huu usiwaruhusu kupotea, lakini uwawezeshe baada ya kuvaa silaha za Mungu, ukweli, imani, hata wokovu huku ulinda vizuri, kulinda basi ili tusiachwe wakati wa parapanda. Bariki watu wako katika jina la Yesu twaomba.
Let praises